Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, kama kawaida tukiwa kwenye sherehe tofauti tofauti tukikuletea yale yote ambayo yamejiri kwenye matukio mbalimbali ambayo unayafahamu wewe, yale ya kijamii. Mara nyingi tu tunakutana na watu maarufu, watu wenye majina yao na watu ambao wametengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo unavifahamu kwenye industry, ikiwa muziki, filamu, aidha umaarufu kutokana na matukio ambayo huwa wanayafuata. Naye Jintrino bana, huyu hapa ni kiongozi sijui mwandamizi, na leo hii hapa tumemwona kwenye hili tukio, sijafahamu kipi ambacho kimemleta hapa na tutakwenda kukifahamu ili tuweze kujua huyu mwamba na hili tukio kuna mahusiano yoyote. Bana Gentre, kwanza habari za jioni.
Eh bana, salama kabisa, alhamdulillah.
Uko vizuri? Mbona umepoa?
Ya ndo ningali nafika, unajua ndo ninaamka saa hizi yani.
Ndio naamka sasa hivi.
Ya ndo naamka, nimeweka
Hebu kwa nione saa jamani. Unaamka sasa hivi?
yani mambo ni marefu.
Si saa 6 usiku hii. Hebu nione.
Yani nimeweka alamu najua, ya nimeweka alamu najua nitalala kidogo then nifike naamka niwahi kuja kwenye sherehe kwa kuwa inanihusu, lakini nikajikuta nimeamka late, lakini nikaona siwezi kuangusha sherehe, inabidi tu nihusike nifike.
Saa 6 usiku na nusu, saa 6 na nusu hii. Na una mahusiano gani na hii sherehe?
Yeah. Huyu baba harusi anaitwa Ingeson, mama yake Aisha Fariki alikuwa anaitwa Arieti na mama yangu anaitwa Sania Mtainga.
Okay.
Walikuwa ni warafiki ambao ni ndugu. Kwa hiyo alafu kija kutizama napo Misambano Abdul na yeye ni manaja. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile Misambano alisema watakosa wote, lakini sio Jintrino kukosekana.
Wakose wote lakini hapana Gentre.
Hapana mimi kukosekana. Kwa kuwa anajua kabisa huo undugu na sherehe, anaona kuna baadhi ya watu kama kina sisi tukikosekana kutokana na ufamilia, alafu pia na ucelebrity, anaona lazima wawepo.
Na maandalizi yako yalikuwaje hadi unafika hapa?
Yeah. Maandalizi yalikuwa makubwa, huwezi kuamini, yani hata nguo nilipangilia kuvaa sikuvaa zile nguo. Yani niliamka nikafika nasema okay, sasa na manguo tu mengi, acha nichukue hizi nivae nende. Yeah.
Ina maana ulikuwa nguo ambayo ulikuwa umetarajia kuivaa sio hii ambayo tunaiona sasa.
Hapana, sio hii. Nimeamka na ule usingizi na ile haraka bafuni moja kwa moja na nina kila kitu, nikafika nasema acha niwahi. Then unajua una nguo nyingi sasa unakuwa unajikutana tu, acha nichukue hii. Sasa nimeshafika na unakuja kugundua nilivaa nguo sawa, lakini nikasema sio mbaya. Zote zitoka from mbele huko, sio mbaya.
Okay. Na gharama yake au leo hautaki kunipa gharama?
Hapana, sio sitaki kupa gharama, ni ndo maana nimekuambia kwamba nguo nilitakiwa kuvaa, yani gharama zote zilikuwepo kichani.
Ndio ugonjwa wangu huo.
Hizi ambazo zilishakuja zilikuwepo, zipo tu zimetulia hivi. Yani sikumbuki hata nilinunua ngapi. Mimi nakuwaga na manguo mengi tunaweza nikanunua for event tu, ikija tu navaa yani.
Wewe hapa kumbukumbu huna.
Sina kumbukumbu yani, najua tu zote zilitoka mbele huko nini, lakini kumbukumbu sina.
Okay.
Yeah.
Na mimi nikiangalia kama zimetoka mambele huko. Sijui hata nianzie wapi, hata sielewi mwana. Mimi sio vitu vyangu.
No, mimi nadhani
Sijui bei. Okay.
tungeruka tuongee mengine, lakini
Naambia sasa sherehe ulivyokuja hapa, nadhani umeshakaa kidogo, umeona mazingira. Hebu
no, leta mic hapa, sijakaa ndo ningali nafika. Kwa hiyo sijaona, lakini naona mazingira ni mazuri, watu wamependeza. Naona kabisa ni sherehe imechafuka kinoma. Nimemwona hata Misambano kapendeza na wengine wengi hapa nimewaona. Sherehe iko vizuri, no, sherehe iko vizuri.
Wewe umependa kile ambacho unakiona.
Nimependa.
Inaendana na hadhi yako.
Sa mzee, sa kama idada yangu ningekuja hapa kufanya nini mzee wangu? Haiwezekani.
Mwanao Champagne ameua sana.
Champagne ya anafika, nafika namuona anamaliza kuperform, naona watu wanapiga kelele.
Ameua. Ameua sana.
Sasa mambo yake haya lazima uwe mzee wangu. Na nasikitika tu kuona nimekuja nyuma, ningevamia stage bila hata kungoja kukaribishwa ya.
Okay. Na tumalizie na hatujaopoa kitu leo. Hatujaopoa. Hatujaopoa Gentre. Njoo kwanza bana. Bana njoo kwanza bana, hatujaopoa.
Mimi na interview acha ishie hapa, una maneno mengi na kujua.
Au hujachukua namba kweli?
We ujue mimi naoa mwezi wa kwanza taratibu.
Kweli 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 taarifa.
We naoa mwezi wa kwanza taratibu.